Narudia tena kusema neno hili. Taarifa za kweli ndizo ambazo zinasababisha mtu afanikiwe. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye amepokea taarifa za kweli, basi ni lazima tu atafanikiwa mahali anapofanya. Kwa hiyo kinachosababisha watu wengi washindwe kufanikiwa ni kwa sababu wamekosa taarifa za kweli. Ni hivi, wanawake wengi sana wanashindwa kuolewa sio kwa sababu wamelogwa, wala sio kwa sababu wao sio weupe, ama sio kwa sababu wao hawana sura nzuri ama hawana muonekano mzuri. Lakini jambo kubwa sana ambalo linasababisha watu wengi washindwe kuolewa ni kwa sababu ya tabia. Wanawake wengi sana wana viburi. Kwa hiyo kiburi, hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke mwenye kiburi, bali mwanaume anapenda yule mwanamke ambaye ana heshima, ni mkaribu na ni mtu ambaye anajua kujishusha. Hizo ndio tabia ambazo mwanaume yoyote yule anapenda, na pia hizo ndio tabia ambazo mwanamke yoyote yule anapenda. Lakini sasa tabia hizi zinapokosekana kwa mwanamke, moja kwa moja mwanaume hawezi kuwa na mwanamke. Kwa hiyo anajikuta anapata wanaume wengi sana ambao wanamhitaji, lakini baada ya muda mahusiano yanakufa ama mahusiano yanavunjika. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ni lazima ubadilishe tabia ambazo hazifai na hazistahili.